Niseme alhamdulillah tumemaliza mechi salama, so tumewin game, lakini nilisema kwenye interview kuwa hii game tunacheza ngumu. Tulianza sisi kufungwa kwa maana ya timu ambavyo jinsi ina play sometimes unakutana na timu za aina hiyo, haifanyi build up from back, yenyewe inacheza direct football. It means inataka muda wote icheze kwenye eneo lako. Tumejitahidi kuwa mobile, kuwa pamoja, kuwa compact, lakini ikatokea ile mistake moja wakaweza kupata wao goli, lakini hatukutoka kwenye plan nao tukasema we need this kuweza kupata matokeo. So nini ambacho tutakifanya kwenye haya matokeo ambayo tunahitaji sasa ni kuji overload zaidi ili kustretch ile line ya defenders wao, kustretch team nzima, kwa maana kwamba kutumia sehemu za pembeni. Na mwanzo baada ya ku equalize ile goal, lakini tulikuwa tuna chances zaidi ya kutumia kwenye wide area. Bahati mbaya hatukuweza kuconvert na kuwa magoli. Second, tulivyorudi kwenye second half tuliangalia sasa nao nini ambacho tukifanye. Ilirudi timu ya opponent kwa kukaa nyuma ya mpira muda wote, wako nyuma zaidi ya watu 9. So jinsi gani ambavyo tunawa stretch na kufungua zile line zao. So tume create more chances, lakini tumepata moja, tume equalize hiyo goli na tukapata goli nyingine. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. So ni matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji kwa kweli. Kwa tupongeze timu ambayo tumekutana nayo. Ilikuwa ni timu ngumu, timu nzuri. Iko na wachezaji ambao professional wengi, unajua kabisa jinsi gani ambavyo wanajipanga. Iko na mwalimu mzuri. Kwa hiyo mechi na mechi na plan, ukiangalia leo hatukucheza sana kwenye style ambayo tunapenda sisi kucheza, au nimeintroduce kama mwalimu jinsi ya kucheza kwa sababu ya pitch sometime kulingana na opponent pia jinsi gani ambavyo anakuwa. So nashukuru Mungu, alhamdulillah tumepata matokeo, tuna focus na mechi ambayo itakuwa mbele yetu.
Naam, pengine Zabona amekuwa na kiwango bora kutoka kwenye mechi ya Singida mpaka hivi sasa amekuwa na mwendelezo bora. Kila mechi anayocheza anaonekana mchango wake kwenye mabao unatokana na timu inavyocheza, inaonekana pengine kuna uhuru ambao umempa ili aweze kuonyesha kile ambacho anakitoa kulingana na misimu mingine imepita. Nini ambacho umekiona kwake mpaka anaisaidia timu kwenye kiwango hiki?
Yeah, these guys yuko na talent. Yuko na talent sana, naamini ni hazina ya taifa pia. So mimi kama mwalimu jinsi ambavyo nimemuona na talent yake kwa style ya timu ilibidi nitengeneze style ambayo itamfavor yeye kuwa free sana. Ndio maana unaona maeneo mengi ambayo yeye anakuwepo muda mwingi mpira upotei. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo sisi tunaweza tukacheza, lakini tuna target kwake ili kuona jinsi gani ambavyo anaweza akauchukua ule mpira. Lakini kwa talent alionayo anaweza kupunguza zaidi ya watu watatu. Ina maana kwamba tunachukua plani ya timu kumkabidhi yeye kujua sasa jinsi gani ambavyo anaweza akafanya. Then second, kuandaa watu wa pili baada ya yeye kuwa na mpira wawe kwenye sehemu gani. Kujaribu kuangalia movement zote ambazo yeye anafanya. Baada ya pale kuna second movement ya striker, inaweza kuwa Mbangula au na watu wengine. Kulingana na talent yake, mimi kama mwalimu nimejaribu kumtengenezea mazingira ambayo kwake yatakuwa free na uweza kuwa kuonyesha kile ambacho yuko nacho, na ninampa hiyo kwamba kuwa free na kujiamini kwa kile ambacho yuko nacho. Mimi kama mwalimu na kuona talent kama ile we need to develop, kwa maana ya development yake yeye ili afikie malengo yake ni kumpa kile ambacho anacho kwenye talent yake.
Leo ni siku muhimu sana ya Mbangula na akafanikiwa kushinda. Ungekuwa na neno gani kwa kijana huyu ambaye umri wake ametimiza miaka mingi, lakini bado yupo anaendelea kuonyesha ubora wake ndani ya timu ya Tanzania Prisons na leo kaisaidia kwenye ushindi?
Kwanza tuseme alhamdulillah, kama unafika umri huo kufikisha umri ni swala jingine, lakini mazoezi ya siku mbili aliniambia kwamba mechi inakuja mwalimu, nitakuwa kwenye siku ya kuzaliwa. So nikamwambia mimi gift ambayo natakiwa unipe mimi ni kuscore goal. Ndicho ambacho amekifanya. I think kilikuwa kizuri na kizuri kwake pia na timu.
Mwalimu.